Risala hii ni mkusanyiko wa mawazo ya wazee wote wa wilaya ya Kyela kupitia mfumo wa uratibu wa afua za wazee kwa kutumia baraza la wazee la wilaya lililoundwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2018 chini ya mwongozo wa sera za wazee za mwaka 2003. Ndugu mgeni rasmi, leo ni siku ya maadhimisho ya wazee duniani ambao huadhimishwa kila mwaka duniani, na katika nchi yetu ya Tanzania maadhimisho haya kitaifa yatafanyika mkoa wa Geita katika wilaya ya Chato. Katika halmashauri ya wilaya ya Kyela maadhimisho haya yatafanyika hapa Ipinda, kata ya Ipinda, yakiwa na kauli mbiu isemayo uthabiti wa wazee kwenye dunia ya mabadiliko. Walengwa hasa kwenye maadhimisho haya ni wazee waliotimiza miaka 60 na kuendelea. Ndugu mgeni rasmi, katika halmashauri ya wilaya ya Kyela tunayo mabaraza 33 ya mabaraza ya wazee kwa kata zote 33 na mabaraza 93 kwa vijiji 93. Idadi ya wazee halmashauri ya wilaya ya Kyela kwa takwimu iliyotolewa hapo juu inakadiriwa kuwa ni wazee 20,745 kwa sensa ya mwaka 2022. Wazee hawa wamegawanyika katika makundi tofauti. Makundi hayo ni pamoja na wazee wastaafu katika mabano waliofanya kazi serikalini na mashirika ya umma, wakulima, wafugaji, wavuvi na wale wasio na ajira. Ndugu mgeni rasmi, faida ya wazee au mafanikio yake. Ndugu mgeni rasmi, kwa nchi yoyote ile ikiwemo Tanzania, wazee ni hazina ya taifa, lakini katika kutoa ushauri, uzoefu na kadhalika, kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Kyela, wazee ni hazina katika kutoa ushauri na uzoefu kwa kile walichokifanya wakiwa na nguvu, wakiwa wanafanya kazi serikalini au wakiwa ni wakulima. Pia tumeboresha mahusiano chanya na wadau mbalimbali ambao wanatuunga mkono katika kutatua changamoto mbalimbali. Pamoja na hilo, wanatusaidia katika kutulipia huduma za kupata kadi za matibabu kwa wazee kupitia bima ya afya iliyoboreshwa ICHF.
Naomba kuchukua kuonyesha kwamba amefungua na mimi rekodi
Shukran za kipekee ziwaendee baadhi ya wadau hao ni Basai Company, mwenyekiti wa halmashauri ya Kyela na watumishi wa idara ya afya na ustawi wa jamii na wadau wengine wanaotusaidia katika kutatua changamoto zetu mbalimbali.
na wapo watakuwa wamefanya vizuri. Uzinduzi wa rekodi sisi hizi sasa tunakwenda
Pia baraza la wazee linafanikiwa kutambuliwa na ofisi ya mganga mkuu wa wilaya, na hili limeendelea kufanyika tuwepo bado katika viunga vya hospitali, kwani tumepewa ofisi ya kufanyia kazi katika majengo ya hospitali.
nadhani kufungua katika hapo, tutamwomba atoe nani mkono kufungua rasmi baraza la wazee wilaya ya Kyela,
Tunawashukuru sana uongozi wa
kwa sababu mngekuwa mmeonyesha kama sokoni kwa sababu ameandaliwa hivi alikuwepo, kwa sababu kabila ya
hospitali. Ndugu mgeni rasmi, wazee wa halmashauri ya wilaya ya Kyela wamefanikiwa kuanzisha klabu ya mazoezi ya asubuhi, yani jogging club, ili kuweka miili yetu sawa na kujikinga na magonjwa nyemelezi.
kwa sababu risala mnaisikia hiyo risala baadaye, ina maana hiyo nani ameizungumzia.
Klabu hii ilianzishwa rasmi tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka 2023.
Kwa kama ameshaizungumzia hiyo, fungua kwa hiyo risala kwa wananchi.
Ikikupendeza leo uizindue rasmi kiongozi wetu. Changamoto za wazee. Ndugu mgeni rasmi, Wazee wanazo changamoto nyingi sana kutokana na umri wao. Wakati fulani jamii inawatuhumu kuwa ni wachawi, na wakati fulani wamenyang'anywa haki zao, yakiwemo mashamba, nyumba, aidha na ndugu zao au na watu wengine. Matunzo duni. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na vijana wengi kuhama vijiji na kwenda mijini, wazee wamebaki wapweke na bila ulinzi. Wengine wameachiwa wajukuu ambao wazazi wao waliwaacha kutokana na vifo, na hivyo wazee hao hujikuta wana mzigo mzito ya kutunza wajukuu na huku wenyewe hawana uwezo. Umaskini. Ndugu mgeni rasmi, kiuchumi wazee walio wengi wa halmashauri ya wilaya ya Kyela ni maskini miongoni mwa jamii, na hao katika mfuko wowote. Narudia tena hapa, ndugu mgeni rasmi, kiuchumi wazee walio wengi halmashauri ya wilaya ya Kyela ni maskini miongoni mwa jamii na hawamo katika mfumo wowote rasmi wa hifadhi ya jamii. Hivyo wakipatwa na shida mbalimbali wanajikuta hawana namna ya kujisaidia au mtu wa kuwasaidia au kujisaidia. Magonjwa. Ndugu mgeni rasmi, wazee wengi husumbuliwa na magonjwa yasiyoambukizwa, mfano kisukari, shinikizo la damu na presha, na kutokana na mfumo wa maisha na walio wengi kutokufanya mazoezi. Ndugu mgeni rasmi, kwa ujumla wazee wengi hupata magonjwa, lakini huduma za kupata matibabu mara nyingi ni ghali kwenye vituo vya afya, na walio wengi hawana bima za afya, mfano ICGF au NHIF, na kukosa pesa za matibabu. Mahitaji muhimu ya wazee ili lizingatiwe kwa ajili ya wazee. Ndugu mgeni rasmi, yapo mahitaji muhimu ya wazee yasiyopungua 8, nayo ni kama ifuatavyo. Moja, afya. Inatakiwa kila mzee awe na bima ya afya. Mbili, kila mzee anatakiwa apate pensheni. Wazee wapewe pensheni kwa kuwa nguvu zao zimepungua katika utendaji kazi. Tatu, sheria ya wazee. Inaombwa sheria ya wazee iweze kutengenezwa kitaifa. Mpaka sasa kuna sera ya wazee ya mwaka 2003, lakini hakuna sheria ya wazee. Nne, ulinzi kwa wazee. Wazee wanatakiwa kulindwa na jamii dhidi ya mauaji ya wazee. Tano, wawakilishi. Wazee wanatakiwa kuwakilishwa au kuwakilishwa katika mabaraza tofauti katika halmashauri katika nchi, kwa mfano ODC na mpaka bungeni. Sita, msaada wa kisheria. Wazee wapewe msaada kisheria hasa kwenye masuala ya mirathi na mashamba na kadhalika. Saba, kuwainua kipato. Wazee wanaoweza kufanya shughuli ndogo ndogo wapewe fursa. Ya mwisho, nane, kitambulisho mahsusi cha kitaifa kwa wazee, kwa maana wazee wapewe au wawe na kitambulisho cha kitaifa kitakachowatambulisha uzee wao mahali popote Tanzania anapohitaji huduma. Ushirikiano wa baraza na taasisi mbalimbali pamoja na wadau mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, taasisi ya SOL
Subscribe kwenye kila mwezi hatua TV kwa ajili ya kupata elimu.
Imewahi kutoa kadi za bima iliyoboreshwa kwa wazee 122. Wafanyakazi wa TAKUKURU wilaya ya Kyela wameweza kutoa kadi za bima za afya iliyoboreshwa kwa wazee 60 pamoja na wadau mbalimbali, mfano Oryx, TCB pamoja na mtumishi wako ambaye ni afisa ustawi wa jamii wetu ndugu Michael Kidago na kushiriki na washirika wake. Kwa pamoja tunathamini sana mchango wao kwa kusaidia wazee katika kujiunga na bima iliyoboreshwa.